Juma Nature, Mheshimiwa Temba wako wana kesi mahakamani ya milioni 1. Milioni 1 ni ya kwenye ringtone ambazo aliyefungua kesi ni KR na Stiko. Sasa jifikirie wanaume TMK wako 9. Lakini wamepelekana mahakamani kwa ajili ya milioni 1. Mpaka mahakimu wanacheka. Badala muungane kudhibiti majizi, mnapelekana jiji mahakamani kwa milioni 1. Ushaelewa? Kwa hiyo mtu anaenda mahakamani kwa ajili ya laki. Angalia ujinga ulio kwenye sanaa. Ni lini tutajikomboa? Bila unity hatuwezi kujikomboa. Na ndio maana wenzetu Nigeria waliposema tu cha kwanza, bwana, no beef. Hakuna cha beef la Davido, si la nani, la Patoranking, la nani. Sisi ni unity, tunapambana na West Africa, tunashindana na Nigeria, na nini na Ghana, tunashindana na South Africa. Na ndio maana jamaa ametoboa Afrika nzima mpaka wanapiga mashow makubwa London wapi. Hiyo ndio unity. Ndio maana usikii Nigeria mabifu ya kijinga. Usikii muziki wa Tanzania unapenya Nigeria, wanapromote muziki wao. MTV Base sijui nini zote ziko Nigeria, wanapromote matuzo yote ni wao. Kwa hiyo sisi ujinga ushaelewa ndio unao tutafuna. Sio, umeelewa vizuri? Leo msanii, mimi nawaambia kabisa maisha ya wasanii. Leo hii msanii kama huyu mdogo wangu anatoa wimbo, mpigie simu hata Konde Boy, mpigie simu Rayvanny, mpigie simu nani. Kaka nisaidie kushare. Hata share. Yaani watu wamedanganywa eti Instagram ni utajiri, kumbe hela ziko kwenye YouTube. Angalia wasanii wa Tanzania walivyo makondo. Ushaelewa? Wasanii wa Tanzania walivyo makondo. Yaani walidanganywa kwamba Instagram ndio kila kitu. Instagram ndio kila kitu. Instagram haina hela. Instagram ni sawa na radio na TV tu kwamba unatangazia kazi zako, ila YouTube ndio ina hela. Angalia sasa hivi Diamond anapiga mahela kwenye ma YouTube, wanasema ni mchawi. Sio, umeshaelewa vizuri? Wao wamekalia kukumbatia followers milioni 5. Milioni 5 wanakupa hela ya kula wewe. Wakati wa corona followers wamekupa hela. Wamekalia tu, yani anavimba Instagram yangu siwezi kumposti fulani, siwezi. Yani chuki ziko tu kwenye Instagram.
Neno la mwisho kwa Konde.
Mimi tu ninachomtakia mafanikio mema. Awe na moyo mzuri wa kusupport, ila tu ninachomwambia, alisema siku moja kwenye XXL ya Clouds akiwa na Ibra kwamba anatamani siku moja Ibra awe na lebo yake, lakini Ibra hawezi kuwa na lebo yake kama we Konde Boy, producer wenu Bonga mmemfanyisha kazi bila malipo. Wewe producer anakuambia kabisa nimeishiwa kodi, na ana vifaa vyake vya ndani kabisa kama TV anavyo, unashindwa kumlipia kodi hata ya 100,000 moja, ya milioni 1 na 200,000 tu. Producer wako analala studio, aliyetengeneza albamu yako bora. Leo huyo Ibra utamsaidiaje?
Kuna ngoma
Kwa hiyo kuna ile kwamba kujipretend tu kwenye media usoni, lakini love haitoki moyoni.
Ibra ni nani, Bonga ni mtu ambaye amelalamika sana kwa kweli katika interview nyingi ambazo wewe ulikuwa unamjibu kuhusu Harmonize, kuhusu Bonga. Lakini jana usiku wa jana kuamkia leo kuna ngoma imetoka ya Ibra ambayo kaifanya huyo Bonga. Sasa hapa na sisi wenyewe tunaweka katikati, hii ni nini? Ni kiki au ni kitu gani? Kwa sababu kaitoa ngoma Ibra ya CCM ambao kaproduce tena ni huyo Bonga.
No, nyimbo huwaga zinarekodiwa kila siku. Kwa mfano nilivyokuambia mara ya mwisho niko na Rayvanny alikuwa na nyimbo 60.